Tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Jambo Leo, limebeba habari kubwa inayosema simanzi vilio da. Familia ya watu 9 yateketea kwa moto chumbani, walijikusanya pamoja baada ya kukosa msaada. Habari nyingine katika gazeti hili inasema Magufuli, People's Power, wanipe kura nifanye kazi. Samia Suluhu aahidi kujenga viwanda vya madini Arusha. Askari feki wa JWTZ akamatwa Morogoro, akutwa na sare za jeshi la Marekani. Polisi bandia naye atupwa jela miaka 2. Dr. Slaa kuibukia Jangwani kesho, Sumaye kutangaza atakapohamia. Gazeti la Habari Leo, IGP akabidhiwa majina 50,000 ni waliojiandikisha mara nyingi BVR wamo wagombea. NEC yasema wengine wamebadili sura na mavazi. Magufuli, wanaotubeza wakajifunze China. Moto wateketeza familia ya watu 9. Ni watu 9 wa familia moja wamekufa kwenye ajali ya moto iliyotokea katika nyumba yao jijini Dar es Salaam, huku baba wa familia akinusurika kwa kuwa alikuwa amekwenda msikitini kuswali. Gazeti la Mtanzania, Ukawa kimeeleweka, waruhusiwa kuzindua kampeni Jangwani. NEC wasema vyama vyote haki sawa. Mama Lowassa ataka wanaomzushia mumewe wamuulize yeye. Dkt Magufuli, nchi inahitaji mabadiliko. 9 wa familia moja wateketea kwa moto, bibi afa akiwa amekumbatia wajukuu watatu, mama amemkumbatia mwanawe. Katika gazeti la Tanzania Daima, wameachia Lowassa aruhusiwa kuunguruma Jangwani kesho. Moto waua 9, msafara wa Magufuli wapata ajali Mbeya. Hii ni katika gazeti la Tanzania Daima. Na katika gazeti la Majira, Lowassa wana CCM msiogope, kesho kuzindua kampeni zao Jangwani, awaeleza wanawake dhamira ya Ukawa. NEC yafafanua sintofahamu ya uwanja. Silaha kuibukia Jangwani kesho, hili ni swali. Utata chama anachohamia Sumaye kutatuliwa. Na habari nyingine anasema mafisadi wameanza kukimbia, asema Magufuli. Asema akiingia Ikulu atafuta wiki ya maji. Familia watu 9 yateketea moto. Na katika gazeti la Raia Tanzania, uzinduzi kampeni za Ukawa, Dr. Slaa kuibuka ni swali. Sumaye atarajiwa kutangaza chama atakachojiunga. Mama Lowassa avunja ukimya, asema maswali kuhusu mumewe aulizwe yeye. Lowassa na Deka, haya si mapenzi ni mahaba. Mafisadi sugu ndani ya CCM wamenikimbia, ni kauli ya Magufuli. Atikisa Mbalizi, asema hana deni la fedha za marafiki. 9 wa familia moja waliokufa daa wazikwa. Na katika gazeti la Uhuru, kimelipuka CUF, hatma ya Maalim Seif sasa shakani, Dr. Slaa kulamba matapishi yake. Na habari nyingine anasema wamkubali, ni habari picha hapa, na 9 wa familia moja wafa daa. Nilo ni gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein, kila mwenye haki atapiga kura, uchaguzi utafanywa kwa uhuru na haki, ahimiza kushindana kwa sera sio matusi. Habari nyingine, kiwanja cha kufurahisha watoto Pemba rasmi, Norway Care zapongezwa kusaidia uhifadhi misitu Zanzibar. Samia, hakuna atakayekufa na njaa hata ukitokea ukame. Mgombea NRA achukua fomu ya uraisi. Katika gazeti la Daily News limebeba habari kubwa inasema Magufuli aitetea CCM katika mabadiliko. Lowassa azungumza na wanawake Dar es Salaam, aahidi kuboresha hali zao. Wasio raia waliojiandikisha zaidi ya mara moja wapewa siku 7 kurudisha vitambulisho. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema Stars yapata maandalizi dhidi ya Libya. Mchezaji wa netiboli ya TPDF anyakua nafasi ya juu katika tuzo michezo ya majeshi ya EAC.
Kamati ya Miss Tanzania yaahidi mabadiliko. Gazeti la Zanzibar Leo, Yanga kuifuata Simba Zanzibar, Lundenga ang'oka Miss Tanzania, onesho la Diamond lasogezwa mbele, na ligi kuu squash kuanza leo. Gazeti la Uhuru, TFF yaziponda Simba Yanga. Na katika gazeti la Raia Tanzania, Lundenga aitema Miss Tanzania, Julio ajipeleka Jangwani, Simba Sports Club bado hakijaeleweka. Gazeti la Majira, Stars mikononi mwa Libya leo, Yanga waanza kujinoa kwa ligi kuu, Man U yaua mabingwa Ulaya. Gazeti la Tanzania Daima katika kurasa zake za michezo, Miss Tanzania yafumuliwa, kina Lundenga wapisha Pinto Jokate ndani, Pluijm asitisha program Yanga, TFF yampongeza Filbert Bayi IAAF. Katika gazeti la Mtanzania, Mali apewa nafasi kubwa kubaki Simba, Messi mchezaji bora Ulaya, Julio amtibulia Stewart rekodi. Na katika gazeti la Habari Leo, Yanga hakuna kulala, Lundenga ajiweka kando Miss Tanzania, Arsenal kuivaa Bayern Munich. Na katika gazeti la Jambo Leo, Coutinho safi Yanga, Zuta TFF yataka umakini usajili, Pinto mwenyekiti kamati Miss Tanzania. Gazeti la Championi, Simba Sports Club yambakiza Kamusoko da Championi la Mnasa afunguka kila kitu. Coutinho ataka kuvuruga mambo Yanga ikiikomoa Simba. Mkwasa hatujaja Uturuki kuangalia magorofa. Beki Simba aondolewa kikosini Uturuki. Gazeti la Bingwa, Yanga yaipiga Simba roba ya mbao. Lundenga out Miss Tanzania na Msenegali Simba atupwa jeshini Zenji. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma, Kimbembe, Barca, Man United mchekea, Arsenal na Bayern, Mourinho arudishwa Porto. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo. Kwa niaba ya mafundi mitambo na wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Dorcas Raymond Mtenga. Asanteni sana kwa kuwa nasi na siku njema.